Mkuu wa idara ya ujasusi ya Marekani CIA William Burns amesema ripoti za kijasusi zinaonyesha kuwa rais wa China Xi Jinping ameamuru jeshi lake liwe tayari kushambulia Taiwan kufikia mwaka 2027. Burns hata hivyo amesema huenda Xi Jinping ana wasiwasi kuhusu hatua kama hiyo kutokana na hali iliyoikumba Russia baada ya kushambulia Ukraine. Burns wakati akiwa kwenye mahojiano ya televisheni Jumapili amesema Marekani lazima ichukulie azma ya Xi Jinping kuchukua udhibiti kamili wa Taiwan kwa uzito, hata kama itamaanisha nguvu za kijeshi kutumika. Kwenye mahojiano hayo ya kwenye kipindi cha Face the Nation cha kituo cha televisheni cha CBS, Burns amesema wanafahamu kuwa taarifa imetolewa kwa umma kuhusu agizo la Rais Xi Jinping kwa jeshi la China kwamba liwe tayari kushambulia Taiwan kufikia mwaka 2027, lakini haina maana kwamba ameamua kufanya hivyo. Taiwan na China zilitengana mwaka 1994 baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Chama cha kikomunisti kikiachiwa utawala wa China bara, hata ingawa kisiwa cha Taiwan kinajitawala, bado hakijatambuliwa kama taifa na Umoja Mataifa au taifa lingine kubwa. Mwaka 1979 Rais wa Marekani Jimmy Carter alitambua rasmi serikali ya Beijing wakati akitamatisha uhusiano wa kitaifa na Taiwan. Kwa kujibu, bunge la Marekani lilipitisha sheria ya uhusiano na Taiwan ya kuendeleza ushirikiano na kisiwa hicho. Rais wa Marekani Joe Biden ameweka bayana kwamba Marekani ipo tayari kulinda Taiwan iwapo China itaishambulia. Ikulu ya Marekani imesema sera ya Marekani haijabadilika na kwamba Washington ingetaka kuona suala la Taiwan likisuluhishwa kwa njia ya amani. Hata hivyo haijasema lolote kuhusu iwapo Marekani iko tayari kutuma vikosi vyake iwapo Taiwan itashambuliwa.